Jumapili tulivu kabisa tarehe 2 mwezi wa pili 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Mtibwa Sugar mechi ya kisasi leo. Habari nyingine nasema Fernandes amuibua Scholes, Mthailand alamba sakafu Tanga. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Tanzania yaichakaza Uganda, Simba haikamatiki ligi kuu. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema mnyama Simba hakamatiki VPL. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Tanzanite yaiondosha Uganda kufuzu fainali kombe la dunia. Na habari nyingine nasema kumekucha, mbiu ya mabadiliko Yanga apewa nyota Hollywood Walk of Fame. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti Mtanzania lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Simba inawapiga tu. Gwiji la Benfica latua dawa kuisuka Yanga. Lampard asema nafasi yetu top 4 ipo shakani. Na habari nyingine nasema Tanzanite yaigonga tena Uganda. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Mwananchi lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Brazil Simba ampa raha Sven. Na habari nyingine nasema Mtango ageukia mkanda WBC IBF. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba hii kanayo mbali, Mtango amtwanga Mthailand kwa KO. Tanzanite mbona raha. Na habari nyingine nasema Samatta alianzisha England. Yanga Mtibwa Sugar mechi ya kisasi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa nasema kumenoga, Yanga yamshusha bosi wa Benfica. Hapo je, semeni tena sasa. Simba noma, Fraga apiga show ya kibabe. Habari nyingine nasema Samagol afungua akiba ya mabao EPL. Na habari nyingine nasema boss Simba afichua ya Morrison. Premier League leo Jumapili, Tottenham versus Manchester City saa 1:30 usiku huko London, Uingereza. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la pambo na habari kubwa nasema Samagol dakika 70 tu kufungua akaunti ya mabao ligi kuu England. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7, Juve wapanga kumng'oa Pogba dirisha lijalo. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema huyu ametua Yanga. Simba kwisha habari yenu. Balaa zito taifa. Amkeni amkeni bwana, Samagol katupia. Na habari nyingine katika gazeti nasema ndani usajili wote wa dakika za mwisho Ulaya. Na Yanga versus Mtibwa ikiapa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans pamoja na kile cha Mtibwa. Hapa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, katika upande wa beki yupo Lamine Moro na Kelvin Yondani pamoja na Juma Abduli na Jafari Mohamed. Wakati katika upande wa kiungo atakuwepo Shishimbi, pembeni atakuwepo Banka na Haruna Niyonzima. Katika upande wa ushambuliaji atakuwepo Mapinduzi Balama, David Molinga pamoja na Morrison. Kwa upande wa Mtibwa Sugar atakuwepo Kibwana Shomari, Daudi Kasim Ponera, Rashidi Baba Ubaya, Humud Makarani, Ismail Muhesa, Jafar Kibaya. Pembeni atakuwepo Awadhi Juma na Salum Kihimbwa katika upande wa pembeni wa kikosi cha. Na habari nyingine nasema 2-2, nyie mna Mgana, sisi tuna Mbrazili mabao. Haya bwana, hizo ndio tambo za Simba na Yanga. Nyie mna Mgana, sisi tuna Mbrazili mabao. Haya basi, gazeti la Sport Extra ndilo linalotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kabla ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo Jumapili.
Katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana yuko hapa na askari wanazungumza. Huyu askari anamwambia, umeambiwa yule mtuhumiwa uliyemwekea dhamana ametoroka, ni kweli? Mzee Baba anasema ndiyo. Kwa kuwa wewe ndio uliyemwekea dhamana, basi utaisaidia polisi. Mzee Baba anasema nini? Ndiye anasema hata mgambo tu sijapitia, hiyo kazi ya kuwasaidia polisi nitaiweza? Askari akabakia tu anashangaa. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata yeye yuko na jamaa yake hapa. Huyu jamaa anamwambiaje? Badilika uache ulevi. Wakudata anamjibu anamwambia, ukishindwa kumbadilisha mtu badilika wewe. Basi jamaa anasema una maana gani? Wakudata anajibu anasema anza kunywa pombe. Basi Wakudata ndiye anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 2 mwezi wa pili 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.